Kwetu mkeka uchani, auchani, bari maji, cheza ushinde, kwetu mkeka uchani, burudani.
Na mtazamaji wa Shutikali TV, leo hii tupo Iringa na tumekuja kuiangalia game ya Lipuli atakuwa anacheza na Simba hapo kesho tarehe 15 siku ya Jumamosi, na hapa nipo mashine tatu Iringa. Pembeni yangu hapo karibu ni stendi na hapa nilipo ni kijiwe cha mashabiki wa Lipuli, lakini pia wamejumuika na mashabiki wa Simba. Nikianza na blaza hapa, mambo vipi?
Poa.
Niambie sasa.
Safi tu.
Hali hapa ipoje? Wana Msimbazi wameingia jana hapa, wana Simba wenyewe wameingia jana hapa.
Kweli Simba ameingia hapa lakini najua waliochukua tu pointi 3 hapa.
Alafu nimesikia shabiki wa Lipuli.
Mimi shabiki ya Lipuli lakini mimi shabiki wa Simba.
Sasa inakuwaje unakuwa shabiki wa Lipuli afu unakuwa wa Simba? Yani hapo tukuelewe vipi? Uko shabiki upande gani sasa?
Yaani hapa kuna timu baba na timu mama. Lazima ujue Tanzania kwenye soka lazima uwepo Simba au Yanga. Kwa mimi nipo Simba. Lipuli timu ya nyumbani.
Kwa kwamba Lipuli ikicheza na Yanga au ikicheza na Mtibwa unakuwa Lipuli.
Ndio.
Ikicheza na Simba unakuwa Lipuli Simba.
Simba. Nipo Simba, Lipuli bwana atatusamee tu.
Vipi sasa watu wa nyumbani sasa Simba wanaondoka?
Wakishaondoka niko Lipuli. Kwa mechi moja tu au mbili za Simba tuna Lipuli, sio kesi.
Kwa unasemaje kwenye mechi hapa wakisema kwamba bana kuna unga huu hapa, nenda kanyunyuze pembeni ya goli kule kwa Lipuli kule tuwapige hawa. Vipi unaenda kutia?
Uhakika tu. Yaani hata kuweka mwingi tena sio kidogo. Yaani Lipuli wafe hata 6.
Jamani sijui hawa ndio wale mashabiki maandazi sijajua ndio ambao wanawasema. Tukianza niko lako mwingine hapa. Mambo vipi brother?
Poa, mambo vipi?
Fresh, majina yako?
Mimi naitwa Elia Mhepela.
Elia. Kesho siku ya Jumamosi tarehe 15 kuna mchezo kati ya Lipuli atakuwa anacheza na Simba, Ligi Kuu Tanzania Bara, Vodacom Premier League. Labda wewe unazungumziaje mchezo huu hapo ukiwa kama mwana Lipuli? Hapa ulipo ni katika kijiwe cha wana Lipuli.
Mimi kweli mwana Lipuli, ila sasa kwa siku ya kesho mimi nahisi mchezo utakuwa mgumu sana. Kwa sababu Lipuli inataka yani Simba anataka kuchukua pointi 3, sio? Na Lipuli naye anataka kama hivyo, yupo kwenye nafasi sio nzuri sana. Ila kwa kesho mimi nipo Simba. Na asilimia kubwa mimi nampa tu ushindi, atachukua Simba moja kwa moja.
Sasa mbona hakuna shabiki kabisa wa Lipuli kabisa? Yani yeye kama Lipuli kila eneo mimi bana Simba mara yani mueleweki.
Sisi kama hivi mimi ni shabiki wa Simba na Lipuli, ila sasa ikija kama ikija Simba mimi nipo Simba. Yaani siwezi kusema labda nikae kwa Lipuli moja kwa moja. Lipuli bwana, sema timu ndogo bwana zinakuwa na pressure sana kuliko hata timu kubwa. Sababu Lipuli unaweza kushabikia leo, yani kaje kashuka daraja ukabaki na pressure tu, unabaki mimi bora tu nibaki tu Simba. Ila zikija timu nyingine mimi bado niko Lipuli tu. Ila kwa muda huu mfupi hapa ina maana mimi niko Simba.
Onye upepo huu.
Dakika 90 tu mimi niko Simba.
Kwa kesho unasema Lipuli anguke.
Afe tu. Kesho anakufa tu.
Wanairinga mnawasikia Wanairinga wenzenu hao wanavyosema? Salamu zimefika. Brother, mambo vipi? Fresh bwana, niambie. Njoo upande huku tupige story mwanangu. Njoo tupige story. Bwana, niko na shabiki mwingine hapa wa Lipuli. Amesema yeye ni shabiki wa Lipuli. Mambo vipi?
Shwari kwema.
Wewe Lipuli dam dam.
Dam dam mwana Paluengo.
Mwasikia ndugu zako wanasaliti chama?
Labda sio watu wa Iringa. Kutoka kuja tu.
Unaweza kuongelesha kilugha kweli? Maana sasa hata mimi natia wasiwasi.
Kamwene.
Kamwene.
Mzage. Unage kukae.
Kuna kabisa.
Kweli. Sasa tumekubali kama Walipuli eh? Wapo hapa Iringa, si ndio? Bwana, kesho kuna mchezo nyinyi mnacheza na Simba, namaanisha Lipuli mnacheza na Simba pale katika uwanja wa Samora. Labda nyinyi mnazungumziaje?
Simba hawezi kutoka Simba hawezi kutoka pale katika uwanja wa Samora. Wenyewe wanajua pale uwanja ni mgumu sana ule, hawezi kutoka Simba.
Mvua zinanyesha jana, leo naona mvua hali sio shwari sana, na ule uwanja naona kama maji yakijaa na kwa kama nani. Kitia mambo yenu pale hatakuwa anavurugika.
Simba ndo mambo yao yatavurugika kwa sababu wenyewe wanapenda sana kucheza mpira wa chini. Kwa hiyo pale maji yakijaa hawezi kupiga mpira wa chini. Kwa hiyo sisi tutapata nafasi tutawafunga. Si ule uwanja maji yakijaa ndio huwa tunashinda.
Muona moto wa Simba waliowasha kule Mtibwa Sugar pale Morogoro juzi?
Mtibwa Sugar sio wenyewe tumempiga juzi goli moja.
Lakini moto wa Simba, mimi nazungumzia ule moto wa Simba.
Moto wa Simba wa kawaida. Sio unaona walivyocheza na JKT, wamecheza mpira wa kawaida sana. Ndio.
Kwa akili yako unafikiria kwamba ule mpira wa JKT ndio wataocheza hapa kesho?
Kama kawaida watacheza hapa kesho.
Mtibwa lakini walifikiria hivyo hivyo.
Mtibwa alifikiria hivyo hivyo. Mtibwa sio timu nzuri kama Lipuli. Lipuli ni timu nzuri, tuna maseka wazuri, kuna Nonga, kuna Darwesh, Saliboko pale. Haina shida.
Nikukumbushe tu kwamba Paul Nonga kesho, mchezo wa kesho dhidi ya Simba anaweza ataukosa kwa sababu taarifa nimepata kutoka kwa kocha wa Lipuli amesema kwamba amepata udhuru kidogo, yupo nje au anafanya taratibu za kwenda nje kwenda kufanya majaribio nje. Kwa kesho kama ulikuwa unafikiria kama atakuwepo basi hata kuwepo. Labda wewe kwa pengo hilo linakuumiza kiasi gani ukiwa kama mwana Lipuli na unavyoiona Simba ambavyo jinsi sasa hivi gari limewaka na halina breki?
Hata Lipuli sio wenyewe tuna gari limewaka kwa sababu sio wenyewe tunajizuia tusishuke daraja. Ndio, kwa hiyo pale kuna akitoka Nonga kuna seka mwingine pale Darwesh. Ndio.
Simba wana kocha msaidizi ambaye ni Matola, na mara ya kwanza Matola alikuwa anaifundisha Lipuli. Labda wewe kwa tathmini tu ya haraka haraka unaweza kujua kwamba Matola moja kwa moja Lipuli anaijua nje ndani. Hii haiwezi kawa affect nyinyi kwa mchezo wa kesho?
Haiwezi katuathiri kitu chochote kwa sababu sio wenyewe Matola tunamjua mbinu atakazowapa Simba, kwa hiyo sio wenyewe tuishakuwa anatupa sisi. Kwa hiyo sisi inakuwa rahisi sana kumfunga Simba.
Ni kocha msaidizi, mbinu anatoa kocha mkuu, lakini msaidizi pia anaongezea tu, na kama kuna mapungufu anaweka sawa.
Ndio, kwa sababu Matola alikuwa kocha wetu sawa, lakini sasa hizi kuna kocha mwingine pale nani Julio. Kwa hiyo pale Julio naye ana mbinu zake, anajua jinsi gani amdhibiti Matola.
Una lipi la kuambia hawa mashabiki ambao wanasema Lipuli Simba?
Nyumbani kwanza. Nyumbani kwanza, wazee wa Kamwene. Si ndo wazee wa Kamwene baba. Ndio.
Simba kesho nakufa ngapi?
Kesho atapigwa goli la mganga moja.
Sio goli la wachezaji.
Si unajua sio wazee wa Kamwene bwana.
Kwani Kamwene ndo mambo fulani yale?
Hayo lazima yawepo. Hata Simba wenyewe lazima wana mambo fulani.
Mbona mimi nimesikia Simba wa professional sana, hawana mambo hayo nini nani.
Hamna kitu kama hicho ligi ya Bongo blaza.
Ha?
Ligi ya Bongo hamna kitu kama hicho.
Sema Simba nini hizi mambo nini hawana.
Kitu kama hicho. Simba wenyewe lazima watakuwa wameloga. Nenda pale lazima wataloga.
Asante sana. Bwana, usiache kufollow account yetu ya Instagram ambao ni shutikali_tz na pia kusubscribe YouTube channel yetu ambao ni Shutikali TV. Mimi nipo Iringa hapa na nitaendelea kukupa story nyingi sana kutoka hapa kuelekea mechi ya kesho kati ya Lipuli atakuwa anacheza na Simba pale katika uwanja wa Samora. Tukutane tena baadaye.